Heri ya miaka 56 ya maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kumbuka kwamba tangu mwaka 64 Wazanzibari walifanya mapinduzi na kujikomboa kutoka katika mikono ya sultani. Sasa wakiishi raha mustarehe kuhakikisha kwamba wanafurahia uhuru ambao tunao. Ni miaka 56 ambayo inazungumzwa tangu uhuru huo na mabadiliko na neema kubwa ambayo inaonekana kupiga hatua kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Ndivyo ambavyo nakualika katika Mizani ya Wiki, ikiwa ni ya pili tangu tumeanza mwaka 2020, wengi wanapenda kuita 2020. Ni mbwembwe tu katika kunogesha mambo yalivyo. Naye kualika naitwa Nurdin Selemani. Leo tutaweza kujikita kuangazia uwepo wa taarifa za kuendelea kupanda kwa bei ya nafaka. Hapa tunazungumzia mchele, mahindi, hali kadhalika pia maharagi. Hivi ni vyakula ambavyo vimekuwa vikimgusa mtu yoyote wa kawaida, wenzangu na mimi, wale kina pangu pakavu. Kwa hiyo kinapotokea tu wakati mmoja ama mwingine kupanda kwa namna yoyote, basi malalamiko yake yanakuwa ni makubwa. Kila mtu anaangazia kwa jicho la tofauti. Kuna wale ambao wanasema huu ni wakati wa neema kwa mkulima, lakini wengine wanasema kwamba pia ni mataabiko kwa mwananchi wa kawaida. Tutaangazia haya yote na kuweza kujua, je, hali hii ni neema tu peke yake kwa mkulima, lakini pia serikali labda wanaonaje baada ya muda mrefu kuonekana mkulima ana chakula kingi ambacho kipo ndani, masoko yalikuwa yamefungwa, lakini kufunguliwa kwa masoko nao pia kumekuja na haya mengine ambayo yanaonekana ni athari kwa watumiaji wa kawaida. Tunaye naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba, karibu sana.
Asante sana.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanakwenda?
Nakwenda. Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Asante sana shehe.
Naam, lakini pia tunaye Timothy Mbaga, yeye ni mkurugenzi wa sera, mipango na utetezi, anatoka Baraza la Kilimo Tanzania. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mambo anasemaje?
Na mimi niungane na Mheshimiwa Waziri kuwatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya na pia vile vile kuwatakia wananchi wote wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania kwa ujumla miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli tunaona hatua kubwa imepigwa sana kule Zanzibar. Yeah.
Lakini tunaye Ndesajo Junior, yeye ni mkurugenzi wa sera na mipango, yanatoka Baraza la Nafaka katika ukanda wa Afrika Mashariki. Karibu sana Junior.
Asante sana kaka Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa. Nashukuru.
Tuanzie kwako. Nyie ndo ambao mnahusika na mambo haya ya nafaka katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Ndio.
Hebu tuambie hali mnaionaje mkiwa kama wenye jukumu hilo katika Baraza la Nafaka Afrika Mashariki?
Ndio. Nashukuru sana kaka Nurdin. Labda tu kama ulivyopata kusema, natokea kwenye Baraza la Nafaka, na kubwa ambalo sisi tunalifanya kama Baraza la Nafaka ni kusaidia swala zima la masoko kwa wakulima, na tumekuwa tukishirikiana sana kwa ukaribu na Mheshimiwa Omar Mgumba, lakini hata pia Waziri wa Kilimo na Katibu Mkuu na kati ya watu ambao wamekuwa wakiliongelea swala la masoko kwa ujumla, tufungue kufungua masoko imekuwa ni sisi, na tunashukuru kwamba serikali yetu imekuwa sikivu. Mwaka jana wameweza kufungua masoko, na kwa kweli kama ulivyosema ni furaha kwa wakulima, japokuwa kuna kilio kidogo kwa wengine, lakini nitaelezea kwa ufasaha zaidi. Lakini labda tu kwa faida ya watazamaji kwa ufupi ni kwamba kaka Nurdin, hali halisi kwanza tu ya uzalishaji inaweza ikachangia kwenye swala zima la hali ya chakula ilivyo sasa hivi. Ukiangalia kama mfano zao la mahindi mwaka huu mwaka jana tulizalisha tani milioni 6,600,000. Mwaka huu imepungua kidogo, mwaka 2019 ikaenda mpaka tani milioni 6,300,000. Lakini ziada ya kwetu sisi ambao tunao kwa kawaida tumekuwa tuna wastani wa ziada ya asilimia 20 kwa miaka iliyopita. Na mwaka jana imepungua imefika asilimia 19. Ni kwamba tumezidi ziada. Kwa hiyo ni kwamba hatuna kitu kinaitwa njaa. Na nimekuwa nikisikia maneno ya watu kwamba kuna swala la njaa, naomba niliongee na nafikiri Mheshimiwa Waziri ataliweka wazi. Swala la njaa halipo. Lakini kwenye swala la kama mchele tumezalisha tani milioni karibu 2 na mahitaji yetu nchini tani milioni 1. Kwa hiyo ni kwamba tuna ziada tani milioni 1, tuko tuna ziada ya tani milioni 1. Ukienda pia kwenye maharage tumezalisha karibu tani milioni 1.1, lakini mahitaji yetu ni tani 800,000. Tuna kama tani 300,000 ya kuweza kuuza. Vivyo hivyo tuna changamoto kidogo kwenye swala la ngano. Uzalishaji wetu ni karibu takriban tani 94,000 kwa mwaka, lakini mahitaji ni tani milioni 1. Na nafikiri pia Mheshimiwa Bakhresa ni mtu mmoja ambaye ananunua sana ngano kutoka kwenye nchi mbalimbali kwa sababu ya uzalishaji wetu kuwa mdogo. Tunafikiria pia na ni kitu ambacho tulikuwa tumekuwa tukiongea na Wizara ya Kilimo, jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka mikakati kuwasaidia wakulima wetu wakaweza kuboost zile hela ambazo mheshimiwa anazipeleka kule, basi atusaidie pia kuweza kuwasaidia wakulima wetu wakaongeza. Kuna maeneo Sumbawanga, kuna maeneo kule West Kilimanjaro, Karatu ambayo tungeweza kuongeza uzalishaji. Lakini tukirudi sasa kwenye swala zima la hali halisi ya bei kama ulivyopata kuongelea kwenye masoko, niseme kitu kimoja, bei zetu zikoje sasa hivi? Ukiangalia mwaka jana kipindi cha mwaka cha mnamo kama mwezi huu, bei za mahindi zilikuwa sasa hivi hapa bei ya mahindi ni 900 mpaka 950 soko la Dar es Salaam, na unga unachezea 1500 mpaka 1600. Lakini mwaka jana bei zetu sisi zilikuwa takriban karibu shilingi 500 mpaka 600 kwa mahindi, na unga ulikuwa unakaribia 900 mpaka 1000. Nachoweza kusema ni kwamba mwaka jana tumeona kwamba kama nilivyopata kueleza takwimu, kulikuwa kuna upungufu, tumeona kuna tani milioni 6 zimezalishwa, zikapungua tani milioni 6.3. Sababu kubwa ambayo ilisababisha hile ilikuwa ni kwa sababu ya bei. Bei zilishuka sana, na actually bei zilifika nafikiri mwaka 2018 bei zilifika mpaka shilingi 200 mpaka 300 kwa wakulima, wakawa wamekata tamaa kabisa na wakasema hawazalishi. Kwa hiyo hile ikasababisha kwamba hata uzalishaji ni kwamba tu kuna wengine ambao unakuta asilimia kubwa ya wananchi wakulima wa mahindi wanakuwa wanazalisha pia na mazao mengine mbadala. Kwa unakuta labda ana mahindi na ana mtama au ana mahindi ana mbaazi kwa ajili ya kuweka rutuba. Lakini bila isingekuwa hivyo uzalishaji ungeweza kushuka hata kufika milioni 4 au tani milioni 5, ambao tungejikuta tuna wasiwasi wa kwamba tungeweza kweli kuwa na ziada kuweza kuuzia watu wengine nje, lakini hata pia sisi kuweza kujitosheleza kwenye chakula chetu. Kwa hiyo niweza kusema kaka Nurdin, upungufu wa mwaka jana ambao uliotokea kidogo, ambao ulikuwa sio mwingi sana, lakini ulipunguza asilimia za ziada, ilikuwa ni kwa sababu ya bei kuwa ndogo. Kwa hiyo bei inapokuwa kubwa, mutisha wa wakulima kwenda sokoni unakuwa ni mkubwa. Mwaka huu nimefanya tathmini sisi ya kwetu tu mbali, karibu mwezi wa pili hapo wanavuna Morogoro, Tanga wanaanza pia kuvuna, lakini maeneo mengine huko kusini yataenda, nafikiri wataanza Songea huko, wataendelea huko maeneo mengine mwezi wa 6 pale, na mwishoni kabisa mwezi wa 8 kule maeneo ya kaskazini. Uzalishaji wa mwaka huu utakuwa ni mkubwa sana. Sababu kubwa ambayo imesababisha hilo ni kwa sababu ya soko, ni bei zilivyopanda mwaka huu. Kwa sababu mwaka huu tunaweza na watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini bei zimepanda. Moja ni kweli kabisa lisilopingika kwamba tulivyofungua masoko wamekuja wadau mbalimbali. Tumepokea wageni wengi kutoka Rwanda ambao hata sisi wenyewe tulikuwa tumewashawishi waweze kuja, lakini hata pia wamekuja Wakenya wengi kuja kununua mahindi, kwa sababu tunachoamini ni kwamba hata sisi tunavyozalisha Tanzania, tuna jukumu pia la kuweza kuwasaidia wenzetu ambao wana njaa. Kenya ardhi yao asilimia 20 ina rutuba, asilimia 80 haina rutuba, na ni majirani wetu na tunaweza tukawa tunategemea kwenye chakula kingine chochote. Kwa hiyo wanapokuwa wana njaa na sisi tunapokuwa tuna ziada, ni jukumu letu sisi. Lakini hata pia mkulima faida yake ni nini? Anapata raha anapoona anaenda kuzalisha kwa shilingi 300, mwisho wa siku anapata 600. Nimetoka tu juzi, labda nikupe ushuhuda kaka Nurdin, nimetoka juzi Songea. Nilikuwa niko Songea, nimeenda kufanya kazi fulani kule. Nimeenda kukutana na wakulima, yani wakulima Songea, kuna kijiji ambacho mimi nilikuwa nakijua, kwa miaka 5 iliyopita. Sasa hivi nimekuta watu wana madishi, watu wamekaa wana ma DStv, wana ma pick up wamepaki hapo. Naambia bwana, vipi huku neema bwana ya bei, Wanyarwanda wamekuja mpaka huko wakaja kununua kitu. Kwa hiyo tunaweza kusema kweli tunajua kwamba swala la mlaji, na kuna na wengi watakuwa na sintofahamu kwamba mlaji ataishije. Labda tu niseme kitu kimoja karibu. Ukienda kwanza nchi ya Kenya, nitoe tu mfano, sasa hivi bei za unga ni shilingi 1700 mpaka 800. Kwa hiyo imetuzidi sisi karibu shilingi 100, shilingi 200. Lakini wanaishi na wanakula vyakula mbadala. Kwa nini iwe Tanzania sisi tuhukumiwe kwamba tuko hivyo? Lakini pia bei ya mchele, hamna bei ambayo ni kubwa katika mchele. Mchele wetu ndo gharama kubwa, ndo gharama kubwa sana zaidi ya nchi yote ya East Africa, lakini hata pia magharibi, kwa sababu mchele mwingi ambao una mfano kama Kenya wanachukua mchele kutoka Pakistan kwa bei ndogo sana wanaichukua, lakini wananchi wa Kenya hawataki kula mchele wa Pakistan, wanaupenda mchele wa Tanzania, na Tanzania pia tunaupenda mchele wetu.
Mtanzania yuko tayari atoe shilingi 2000, 2500 anunue mchele na hata apige kelele. Lakini ikifika mahindi amepanda bei, amesogea hapo 1500, ni kelele na ambalo mimi lanipa sintofahamu kwa nini hili zao linakuwa la kelele nyingi. Nafikiri hata waziri pia na ndugu mwenzangu hapo wa sera atatuelezea. Lakini pia labda pia niondoe wasiwasi walaji na hawa ambao wanatumia nani mahindi. Sasa hivi niwape tu taarifa mpya kwamba ulaji wa ngano umezidi kuongezeka. Yaani kiasi cha mahindi kinacholika sasa hivi kimepungua. Ulaji wa ngano ndio umekuwa ni mkubwa sana. Hamna mwananchi yote anaamka asubuhi mpaka jioni lazima awe amekula chakula cha ngano. Inaweza kuwa ni mandazi, chapati, lakini hata unakuta kuna watoto uji wa ulezi ambao unabidi uji wa ngano wanautumia. Kwa hiyo mahitaji ya ngano yamekuwa ni makubwa zaidi kuliko hata mahitaji ya mahindi. Mahindi mengi ambayo sisi sasa hivi tunazalisha yanahitajika nje na kwenye vyakula, kwenye soko la mifugo. Tuna soko pia la mifugo ambalo tunatengeneza vyakula vya nani ambao ni kama takriban tani 500,000 zinaenda kila mwaka kwenye sekta ya mifugo. Kwa hiyo watu wanavyosema kwamba mahindi yakipanda bei hali ya mlaji inabadilika ni uongo, sababu watu wengi sasa hivi wanakula ngano na wala hata sio mahindi. Na utakuwa shahidi kuniambia kaka Nurdin, hata tuko hapa kwenye kituo cha Azam, angalia wali unavolika na kulinganisha na ugali. Hata mimi pale nyumbani kwangu na hata kwa ndugu jamaa marafiki tumeliona hili. Lakini pia nisiache pia kuwapongeza Zanzibar kwa mapinduzi, na labda tuniongelee kuhusu Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ambayo inafanya pia kilimo cha mchele. Na walikuwa wanazalisha Zanzibar miaka 5 nyuma walikuwa na uzalishaji wa mchele chini ya tani 10,000. Sasa hivi Zanzibar wanazalisha tani 23,000. Kwa hiyo tunawapongeza kwa sababu wanaongeza, na hamna watu ambao wanakula wali kama Wazanzibari. Na nafikiri atatueleza ndugu na wana malengo ya kufikisha tani 80,000. Sisi tunawaambia kwamba nafikiri wanaweza, kwa sababu kuna maeneo mengi ukienda kule Pemba wapi ambapo kuna nafasi ya kuweza kulima na kuweza kulima. Kwa hiyo nikasema pia niweze kuwapongeza kwa ajili ya mapinduzi.
Okay. Mbaga, soko linaonekana lipo kwa kama ambavyo ametuambia Ndesanjo, soko lipo. Inahitajika hizo nafaka ndani na nje ya nchi. Wakulima baada ya kuona sasa bei imekuwa tamu, mmechangamkia fursa kwa kiwango hicho ama mmewaambia kwamba hapa sasa ndio pa kutoka?
Ya, labda niseme kwamba unajua mwaka jana mwezi wa 8 nafikiri Mheshimiwa Waziri, kama nitakosea kidogo utanisahihisha, Wizara ya Kilimo ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri mwenyewe na makatibu wakuu na manaibu waziri walifanya mkutano mkubwa sana kuwaita wafanyabiashara wote wa nafaka. Na kimsingi ujumbe uliokuwa pale ni kwamba sasa masoko yamefunguliwa. Kwa hiyo wakulima wachangamkie fursa. Na kusema ukweli, maana hata sisi wengine tulipata nafasi ya kuongea pale, tulichatoa ile angalizo kwamba kitakachotokea lazima bei zitapanda, kwa sababu ili ule ugali ni lazima uweze kushindana na majirani. Kenya atahitaji mahindi, Rwanda atahitaji mahindi na wengine majirani wengine. Kwa hiyo mimi kama mkulima nitaangalia, hey, wewe Mnyarwanda unanipa shilingi ngapi, wewe Mkenya shilingi ngapi, na wewe Mtanzania shilingi ngapi, afu naangalia pale kwenye bei nzuri. Kwa hiyo tulitegemea hili na tulisema, na hata serikali ilikuwa inajua kwamba ikisharuhusu bei zitakuwa zitachangamka kidogo, na wakulima tu wamechangamkia, na ndio maana sasa hivi wameuza mahindi mengi sana nje. Hata mimi juzi nilikutana na mtu mmoja wa Rwanda akasema, alikuwa anamwambia, tulikutana na Mheshimiwa Waziri juzi kwenye mkutano mwingine, akasema huyu mtu alikuja mpaka wizarani, sasa mheshimiwa, mahindi nitapata wapi? Akamwambia simuende kwa sababu tushapita tayari huko. Kwa hiyo watu wamechangamkia fursa. Kwa hiyo ila tunachotaka kusema ni kwamba kama mwenzangu alivyosema, kusema kweli ni muda sasa wa na sisi wengine. Unajua kuna mwaka fulani tulikuwa na mahindi mengi sana. Mimi nishafanya pale Wizara ya Kilimo pale kwa muda mrefu. Tulikuwa na mahindi mengi sana, tukaenda tukatafuta soko. Tulipopata soko lile na actually Afrika Mashariki kama vile ilikuwa pia na chakula kingi kingi hivi. Kwa hiyo walivyokuja pale wakaanza kusema sasa hebu tuangalie kwanza mahindi. Ubora ule wa mahindi ukawa sio mzuri. Tukashindwa kuuza yale mahindi. Sasa hivi tuna soko kubwa tunauza kwa sababu kuna scarcity. Sasa nilikuwa nataka kuungana na swali lako kwamba hivi swala itakuwa sio kuchangamkia masoko, tuangalie na ubora pia. Tuchukue nafasi hii kuambia wakulima wetu sasa hivi Soko limepatikana, isipokuwa tusije tukabwereka na hali ya ubora wa mahindi yetu tukasema haya ndiyo yanatakiwa. Yananunulika sasa hivi kwa wingi kwa sababu ya upungufu, lakini kutakapokuwa sasa na chakula kimeanza kuwepo, watu wanaanza kwenda kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo wakulima wetu tulikuwa tunaomba wafuate zile njia nzuri, mahindi yale yanasafishwa vizuri, mambo ya magunzi magunzi, wanafanya sorting, wanafanya grading, hili soko tukilishika tusiliachie tena. Kwa hiyo mimi hii habari ya kwamba bei imepanda, kwa sababu kusema kweli kama alivyosema mwenzangu, nadhani Mheshimiwa Waziri ataisema, mimi ukiniuliza kwa tafsiri, sisi kama baraza tunasema chakula bei imepanda, hiyo tunakubali, lakini hakuna uhaba wa chakula. Yaani ukiwa na hela yako ukienda sokoni utapata hata ukitaka lori nzima. Tofauti na njia ile ya miaka ya 70 na nakumbuka kwa mdogo hivi mzee wangu aliondoka asubuhi kwenda kuanzia saa 12 asubuhi akaja saa 2 usiku na kilo 2 tu za unga. Kila akifika mahali hakuna hakuna hakuna. Sasa hivi masoko yetu yana tatizo lilikuwa ni bei imekuwa nzuri na wakulima wanazidi kufaidi. Labda nilikuwa nasema pengine Mheshimiwa Waziri atuambia, sisi tunachosema kama baraza tulikuwa tunaomba sasa, najua wameshaweka hizo structure. Unajua tatizo lilikuwa kwamba sasa ile miundombinu ya kuhifadhi chakula cha kusaidia Watanzania wengine ilikuwa bado haijakaa vizuri. Na mimi wakati naondoka pale wizarani walikuwa wanajenga, wajaribu kujenga masailo, labda Mheshimiwa Waziri atuambia amefikia wapi. Lakini hiyo ndio ambayo tulikuwa tunategemea iwe hivyo kwamba serikali inunue chakula cha kutosha. Wakiweza waweza kwa mfano kununua tani 500,000 mpaka 700,000 za kuweka kwa ajili ya kulinda usalama wa chakula. Alafu biashara inaachiwa inaenda. Pale ambapo itatokea kwamba sasa bana Kishapu huku watu wanataka kula mizizi, wanafungulia ile grain reserve bana, pelekea Kishapu. Hata kama uwezo wao kununua ni mdogo, wauzie hata shilingi 50 50 au shilingi 100 kwa kilo. Wasipewe tu bure, maana wakati kupewa bure wanaenda kutengenezea pombe. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya serikali. Pengine iachwe biashara iendelee kama kawaida. Kwa hiyo nadhani sasa hivi mheshimiwa atalizungumza, lakini nadhani wanaenda vizuri. Nilikuwa tunajaribu kufuatilia sisi barabara, tunaona ujenzi wa masilos una almost kama unakamilika, na ili kusudi sasa kupatikane fedha ziwekwe kule, tufanye biashara hii kwa uhuru kabisa na watu wetu. Na kama mwenzangu alivyosema, tunawategemea kwamba kwa hii ruhusa iliyotolewa kwa mwaka huu tu, kwa kweli impact yake itakuwa kubwa sana.
Okay.
Na hakika mwaka huu tulikuwa hiyo milioni 6.3 itakwenda itavuka zaidi ya pale. Na tukiendelea kufanya hivi, mwisho wa siku tutazalisha mpaka tani milioni 15 mpaka milioni 20 nchi inaweza kuzalisha hii chakula. Na hapo sasa tutakuwa sisi ndio mabingwa wa chakula kwenye Afrika Mashariki. Na huko ndiko tunataka tukwende. Lazima tuweze kwa hiyo hili la kwamba bei imepanda kweli kwa upande mmoja tulikuwa tunafikiri kwamba kama tungekuwa tayari na hizo grain reserve, kwa sababu kuna mwaka fulani ishatokea swala kama hili wakati tuko pale wizarani, waziri akawa ametoa oda kwamba sasa kwa sababu bei imekuwa kubwa sana kwenye soko, tusizuie kuuza. Wakafungulia yale mahindi kule, yale yaliyoko kwenye grain reserve, kwamba basi haya yaingie sokoni. Na yalivyoingia tu sokoni yakaanza kushusha bei. Kwa hiyo kilio kikawa kimeshaisha. Lakini sasa kwa sababu tuna miundombinu ambayo haitoshi, ndio maana serikali nilikuwa naona wanahangaika sana kujenga yale masailo. Ikitokea kiasi kama hiki, kwa sababu lazima kuangalia upande zote mbili na mlaji naye kumwangalia, sio mzalishaji, wanaweza wakawa wakabalansisha. Lakini kwa kweli tunaiunga mkono serikali, na kwa sasa hivi tunasema kwamba kwa kweli tumeona mafanikio hayo wakulima, na sasa hivi kama hivi wananunua mbolea, ni muda wa kununua mbolea. Akiuza gunia lake moja mahindi akipata 100,000, ana uwezo wa kununua mifuko miwili ya mbolea akaweka shambani. Zamani mwaka jana mwezi wa 10 gunia la mahindi pale Songea liliuzwa shilingi 20,000. Mkulima akilima kwa ule ukulima mzuri kabisa watoto wanataka, eka moja anapata magunia 20. Lakini anatumia shilingi 600,000 mpaka 700,000. Na akipata yale magunia 20 akienda kuyauza kwa shilingi 20,000 20, anakuja kupata 400,000. Sasa ametumia shilingi 700,000 anapata 400,000. Lakini kwa hali ya sasa hivi gunia labda shilingi 100,000, magunia 20 akiuza, alhamdulillah anapata gharama za anakuwa anaweza kupeleka mtoto shuleni, anaweza akafanya nini. Kwa hiyo hili swala lazima tuliangalie kwa pande zote mbili kidogo. Yeah.
Naibu Waziri, mna tabasamu na kuona malengo yenu yametimia kumsaidia mkulima kwa haya mnayoyaona sasa hivi?
Naam, tunatabasamu kama serikali. Malengo yetu ya kumkomboa mkulima tunaamini kabisa yanatimia. Na kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kwa kutimiza miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, mapinduzi ambayo yalimuondoa Mzanzibari katika minyororo ya kunyonywa na wanyonyaji.
Kwa hiyo tuna sababu zote za kujipongeza, na mapinduzi yameonyesha dhahiri mambo za Zanzibar leo yanavyoshehena, huduma za jamii zimeboreka, maendeleo yanaonekana, miundombinu ya barabara na mambo mengine. Kwa hiyo Zanzibar ile ya mkoloni sio ya sasa. Kwa hiyo na Zanzibar wanaendelea kufurahi, tunaenda kufurahia Tanzania kwa sababu kile tulichokusudia tunakiishi sasa. Kwenye swali la msingi ambalo kama nilivyojibu kwamba ni kweli tunafurahia kwa sababu malengo ya serikali yametimia. Kwa hiyo niweke kwanza vitu viwili vizuri. La kwanza, serikali mwaka jana hatujawahi kufunga mipaka. Mwaka juzi hatujawahi kufunga mipaka. Mipaka tulizuia kuuza mahindi nje ya nchi mwaka 2017. Ilipofika 2018 tuliifungulia baada ya uzalishaji. Kwa nini tuliifunga wakati mwaka 2017? Tulifunga mipaka, ni kweli bei ilipanda sana, ambayo ilikuwa haijawahi kufikia kabla. Bei ya mahindi ilifika kilo moja hapa Dar es Salaam shilingi 2000. Na tulitumia njia zote. Ya kwanza tulitumia njia, sababu tulikuwa na akiba ya kutosha kwenye hifadhi ya taifa. Tulianza kuruhusu kuuza mahindi kwa wasagishaji wa ndani, kuingiza sokoni Tandale na masoko mengine pote, ili kuweza kuleta uhimilivu wa bei ya mahindi na unga katika soko, hususan kwa walaji. Tulienda hivyo, tulipoona kwamba bado inashuka lakini demand ni kubwa, baadaye tukaamua kwamba kwa sababu hata yale tulikuwa tunatoa yalikuwa bado yanaenda nje, ikabidi kwamba tuweke zuio kwa muda. Lakini baada ya zuio lile, athari ilikuwa kubwa, mahindi yakaanza kushuka bei, na athari ilikuwa kubwa zaidi kwa mkulima, lakini kubwa zaidi kwa wafanyabiashara, na ilitengenezwa mikopo chechefu mingi sana. Nyumba za wafanyabiashara wengi sana ziliuzwa, wengi walikufa kwa pressure. Ni kwa sababu ya nini? Tulishaondoka kwenye kilimo cha kujikimu, sasa hivi ni kilimo cha biashara. Wakulima hawa wakilima wanahitaji mtu wa kuwapokea, kwa sababu wakulima wengi hawana sehemu ya kuhifadhi. Lakini wakulima wengi wamelima hichi kilimo ni kwa sababu ya chakula, lakini pia ni kama ni shughuli yao ya kiuchumi kujipatia kipato. Kwa hiyo akivuna lazima auze. Anamuuzia nani? Anamuuzia mfanyabiashara. Mfanyabiashara ile anapata wapi? Anakwenda kukopa kwenye taasisi za fedha kwa kujiajiri yeye mwenyewe afanye biashara halali kabisa. Amekwenda kununua 1500, 1700 kwa kudhani atauza 2000. Kwa kitendo cha kuziba ile mipaka, mahindi noduni yalishuka kutoka 2000 mpaka 1300, kwa sababu watu wengi walinunua 1500 hawakuuza, wakajua serikali ikifungua mipaka bei zitashuka na tutaweza kuuza. Kilichotokea kwamba msimu uliofuata 2018 watu walilima zaidi kuliko 2017 kwa kudhani kwamba kama bei ilifika 2000 mwakani itafika 3000. Na sio siri, wakulima wengi wa Tanzania tulivyo, kwamba kwa sababu ardhi ni ile ile na wengi tunalima mazao ya chakula na ya muda mfupi. Kwa hiyo mara nyingi msimu ujao tunalima zao ambalo lilikuwa na bei nzuri msimu uliopita. Kwa hiyo 2018 wakulima wa mahindi, wa mpunga, wa muhogo wote tukaenda kulima mahindi. Kumbuka kwamba na wale wafanyabiashara waliokopa walinunua kwa wakulima mengi kwa bei 1500, 600 kwa kudhani watauza 2000, lakini waliathirika kwa kuzuia ile mipaka, wakawa na stock. Kwa hiyo tukaenda 2018 tukawa na mahindi yaliyozalishwa kwa ongezeko la wakulima wengi waliotoka kwenye mazao mengine kulima mahindi kwa kivutio cha bei kilichokuwepo mwaka 2017. 2000.
Hapo hapo naibu waziri, kutokana na hilo maana yake sasa tumeshapata somo na hatuwezi tena tukajikuta tunarudi tena hapo, kwa sababu sasa hivi mambo yanaonekana yamechangamka.
Nitaka nimalizie hili kwanza. Kwa hiyo baada ya pale tukawa na oversupply. Stock iliyobaki mwaka 2017 Na mahindi yaliyozalishwa kwa wingi na wakulima wengi waliovutika na bei 2017, kwa sababu wafanya biashara wakaenda na sisi hata serikali kama alivyosema hapa ndugu yangu, tuna jukumu la kununua mahindi ya kuhifadhi kwa ajili ya hifadhi ya chakula. Tukaenda kununua mahindi shilingi 1000 moja 2018 kwa kuhofia kwamba mahindi yatapanda zaidi. Taasisi yetu ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko yakanunua mahindi mpaka 1200, 2000. Wakati tunanunua, tunaendelea kununua, na wafanyabiashara wanaenda kununua, mahindi yalienda yaendelea kushuka. Wakati huo 2018 tukaondoa zuio. Tangu 2018 serikali tumeondoa. Pamoja na kuondoa zuio, kwanza tulianza kununua sisi serikali NFRA kwa bei ya shilingi, tukaanza 400 mpaka 500. Mahindi yakaja kiasi kwamba hamna pa kuweka, tukaondoa zuio, mahindi yanaendelea kushuka kutoka 1000 ikaja 1800, 700, 500 mpaka 200 mpaka 100. Fikiria msimu uliopita ilikuwa 2000, lakini mwaka mmoja baadaye ikawa mahindi kutoka 2000 mpaka 1000. Hebu tuangalie hawa wakulima walioenda kuwekeza zaidi kwa kudhani kwamba watauza 2000, wanakuja kuuza leo shilingi 100. Tuangalie wafanya biashara walionunua kwa wakulima msimu uliopita 1500, wanatakiwa waje wauze 100 100. Wana mikopo hapo, wana riba, kwa sababu ajira tumesema watu wakajiajiri. Ajira kubwa unaweza kujiajiri hapa ni biashara, na biashara ya mazao ya kilimo, vijana wengi wakajiajiri. Tukaleta mkanganyiko mkubwa na hali ya uchumi ikawa ngumu zaidi kwa watu. Wanasema walaji wakapata vyakula vya bei rahisi sana kwa gharama za wakulima. Tukaenda 2019, hatujafunga hapo hapo, 2018 yote mahindi, 2019 mahindi yakayumba vile vile yakashuka mpaka yani ile ilikuwa 2016, ile mahindi yalivyokuwa bei kubwa ilikuwa 2016 sio 17, yalikuwa bei 2000, ilikuwa 2017, niweke vizuri, 2016. 2017 yakashuka mpaka shilingi 100, mpaka 500. 2018 yakaja mpaka 100. Yani 2017 yakaja mpaka 500, 800. Kwa sababu watu walinunua 1500 hawakuuza, wakasema tutaacha tusubiri. Ilipokuja 2018 hali ikawa mbaya zaidi, mahindi yakaenda mpaka shilingi 100. Ndio pale kama serikali tukafungua hiyo mipaka 2018, 2017 hiyo ikafunguliwa mipaka yote, lakini bado ikawa sio dawa, mahindi yakaendelea kushuka sana. Kwa hiyo mipaka kwanza sio tumefungua mwaka jana, ilifunguliwa tangu mwaka 2018. Ilipofika 2018 na hali ile shida wakulima inavyoona, serikali tukakaa, Mheshimiwa Rais mwenyewe akazindua programu ya SDP2. Lengo la kwanza, na tukatangazia umma, kuanzia sasa tunafanya mapinduzi makubwa ya kilimo, kutoka kilimo cha kujikimu, yani wakulima kulima kwa ajili ya kulisha taifa tu na wao wenyewe, sasa walime kama shughuli za kiuchumi kwa ajili ya kibiashara. Kwa hiyo sasa hivi ambayo nilitaka niliweke vizuri kwa Watanzania wote, wakulima wanalima sasa hivi sio kwa sababu ya kujikimu, wanalima kwa sababu ya kibiashara. Wanalima kwa ajili ya kupata chakula cha kwao wenyewe kujilisha, kwa sababu ndio shughuli yao, lakini pia wanalima kwa ajili kama shughuli ya uchumi ya kujipatia mapato. Kama vile wewe Nurdin leo unaenda kukopa pesa, unakwenda China ukanunua biashara uje uze hapa upate faida. Ni hivyo hivyo sasa hivi kwa wakulima, kwamba wanalima ili kwa gharama ndogo, ili baadaye akivuna auze kwa gharama kubwa, ili apate faida.
Kubwa. Tutarudi hapo, naibu waziri, na pia
Hilo nataka niweke vizuri. La pili nataka niweke vizuri kilimo cha biashara ambao swala la msingi.
Tunarudi. Tunarudi hapo hapo. Hii ni Mizani ya Wiki hii leo tukiwa hapa tukiangazia hatua ya kupanda kwa bei katika soko. Tunazungumzia nafaka zaidi kwa kuwa ndizo ambazo zinaliwa. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nipo na naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba, lakini pia tupo na Timothy Mbaga, hali kadhalika pia tupo na Junior Ndesajo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, napumzika kidogo, tunakisha tukirejea hapa tutaendelea tena na Mizani ya Wiki ambako pia waziri alikuwa anatueleza kwa nini basi tulikuwa tumefikia hapo na namna ambavyo tulijitoa pale ambako kulikuwa kuna anguko kubwa la bei ya mahindi.
Naam, ndivyo ambavyo tumerejea tena katika Mizani ya Wiki. Naam, waziri ulikuwa unaelezea pale mara baada ya ile miaka ya shida shida, nini ambacho sasa kilikuja mpaka neema ikaja ikawa imesimama?
Ni cha kwanza kwamba ni kulikuwa na sauti kubwa sana kwa wakulima, hasa kwa serikali, kuitaka serikali itafute soko la mazao ya wakulima hususan mahindi, kwa sababu ilirudisha nyuma sana maendeleo ya wakulima. Kwa miaka miwili bei haikupanda. Wakulima hawana kazi nyingine. Kama unavyofahamu, 70% ya Watanzania ni wakulima. Yaani hata ikianguka lazima walime. Kwanza moja kwa sababu ya chakula chao, lakini pia ndio shughuli yao ya kiuchumi. Kwa hiyo kama serikali tukachukua jukumu kubwa sana la kutafuta masoko ya wakulima chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli, kwamba kwanza akazindua hiyo program ya kufanya mapinduzi, kuachana na kilimo cha kujikimu, kuachana na kilimo kwa sababu ule, twende sasa kilimo kama ajira, kilimo kama biashara. Kwa sasa hivi nitaka niliweke sawa kwamba Watanzania wajue kwamba sasa hivi kilimo ni biashara. Lakini la pili nitaka niliweke vizuri tuelewane, kama nilivyosema historia. Hii bei wanaosema imepanda, imepanda kutoka wapi? Sisi kama serikali ikipanda tutajua. Ndio maana nimeanza na takwimu. Bei 2016 ilifika 2000. Leo hata nusu ya bei ile iliyopanda mwaka 2016 hatujafika. Na tulikuwa ambayo wala hata kelele hazipo. Hata nusu ya bei ile hatujafika. Tunasema chakula kimepanda kutoka wapi? Mimi nimetoka jana vijijini. Kinachoonekana uwezo wa kununua wa Watanzania ndio umeshuka. Chakula kijapanda. Ingekuwa imefika 2000 na zaidi, hapo sasa tungezungumza chakula kweli kimepanda sana, kwa sababu ni bei ambayo tulishawahi kufika 2000. Sasa leo hata 1500 haijafika, tunasema chakula kimepanda. Wapi?
Kwa hiyo
chakula tu Akijapanda.
akijapanda. Na chakula kipo cha kutosha.
Yani watu Umesikia watu wanacholinganisha kupanda, wanachukua kwenye bei shilingi 100 ambayo alikuwa analipwa mkulima, bei ndogo kuliko gharama za uzalishaji. Utasema imepanda? Haijapanda. Kwa hiyo hizo bei zilitokea tu kutokana na hizo ajali za kibiashara, ajali za kiuchumi zilizotokea, lakini ilikuwa sio bei halisi shilingi 100, 200, 300, 400 kwa kilo ya mahindi kununua mtu wa mjini. Hapana. Lakini pia tusione hii kama changamoto, tuione kama fursa. Waliokuwa mjini na vijijini, twendeni shambani tukaongeze uzalishaji, alafu soko liamue.
Hali ilikuwa mbaya wakati ule ambao tunazungumzia miaka miwili nyuma. Serikali ilipata somo gani ukiondoa tu uanzishwaji wa ule mkakati mpya wa kufanya kilimo biashara? Nini kingine ambacho kiliwapeni somo na hatimaye sasa hata mwenyewe mwanzo umesema kwamba mnatabasamu kuona hali sasa inaanza kuimarika?
Ya, somo tulilopata kwamba kama nilivyokuambia, uchumi wa taifa letu unategemea zaidi sekta ya kilimo. Kwa hiyo sekta ya kilimo ikiumba, Tanzania imeyumba. Sekta ya kilimo mazao ya wakulima ikosa soko, umaskini kwa wakulima unazidi. Kwa hiyo somo tulilopata kwanza, kujua ukicheza na kilimo unacheza na maisha, unacheza na uhai na unacheza na uchumi wa Watanzania walio wengi. Kwa hiyo somo lile ambalo baada ya kuweka zuio la kuuza nje, kwa hivyo maisha ya Watanzania wengi asilimia zaidi ya 70 yalirudi nyuma, kwa sababu waliwekeza zaidi, lakini walichoenda kupata ndio hiyo shilingi 100 100. Yaani mtu kaenda kuwekeza 400 kwa kilo, yeye anaenda kupata shilingi 100. Maana yake unamrudisha nyuma kule alikokuwa. Kama nilivyokuambia, kuna wafanyabiashara walichukua mikopo kwa kufanya biashara hizo, lakini wote nao waliingia kwenye hasara kubwa, kwa sababu mikopo ikawa hailipiki na ilikuwa inaongezeka riba. Kwa hiyo funzo tulilolipata, ndio maana kama serikali tumesema hatuingilii kupanga bei ya mkulima, na tukachukua jukumu hilo kama serikali. Mheshimiwa Rais mwenyewe, hii bei unaona mpaka inafika hapa 800 900 ni juhudi za Mheshimiwa Rais mwenyewe. Aliinuka hapa mwaka jana akaenda South Africa, akaenda Zimbabwe, akaenda Malawi, akaenda Namibia, na sisi wasaidizi wake akatutuma Burundi, tukaenda Rwanda, tukaenda Kenya. Kote huko kwenda kutafuta suluhu ya matatizo ya wakulima. Mahindi yalikuwa hayanunuliki. Baada ya kwenda huko kupata masoko, kwa sababu ilikuwa ni kazi mpaka rais mwenyewe aende. Kwa nini? Tulikosa uaminifu. Somo la pili tu ambalo la msingi ambalo tulikosa.
Mataifa mengine yalikosa kuiamini Tanzania, kusema Tanzania sio nchi ya kufanya nayo biashara, kwa sababu unaweza kuweka mkataba nao wa kuletea chakula, mahindi au biashara yote, kesho utasikia wamefunga mipaka, kwa hiyo biashara yako imekufa. Jirani zetu wa Kenya tulikuwa na mikataba, wafanyabiashara walikuwa na mikataba mingi ya kupeleka mahindi pale, lakini kutokana na zuio lile ikawa Kenya kwa ni chaos, mahindi yakawa hayapatikani, ikabidi Kenya, na sababu nyingine isababisha bei zishuke sana, kwa hasira ikabidi wakaagiza mahindi kutoka Mexico yakajaa Kenya. Kwa hiyo ikawa hata ya kwetu Kenya haendi, ndani hayaliki. Ndio maana kwa miaka 2 tumefanya hivyo. Kwa hiyo kwa fundisho hilo tumepata fundisho kubwa, hatuwezi, ndio maana tukasema hatuwezi kuingilia bei, mipaka iko wazi, wakulima waendelee kulima na kushindana kwa ajili soko liamue.
Naibu Waziri, neema ipo, soko lilikuwepo likayumba, sasa soko limerudi tena. Huyu mkulima amesaidiwaje ili azalishe kwa wingi? Tuendelee kuona kwamba anazalisha kwa wingi, anakidhi soko la nje na la ndani, na maisha yake yaonekane yamebadilika kwa kiwango kikubwa, lakini pia swala la uaminifu liendelee kukaa vizuri, kwa sababu hata Mbaga pia amesema tuna shida pia ya kuwa na viwango bora ambavyo vinahitajika vya hasa katika mahindi.
Kwanza ni kweli, kwa sababu kwanza ni sisi kama serikali tumechukua jukumu kwanza, tumeimarisha taasisi yetu ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambayo tulianzisha maalum kwa ajili ya kufanya biashara ya mazao mbalimbali kwa niaba ya wakulima, kwa niaba ya serikali. Inanunua hayo, inanunua mahindi na mazao mengine na imeendelea kufufua vinu vyake. Cha Arusha kilikuwa kwa mpangaji, tumekirudisha, ambao cha Dodoma mitambo imeshakuja inasimikwa pale mitambo, cha Mwanza na cha Iringa kinafanya kazi. Wataendelea kununua hayo mahindi, lakini pia na NFRA. Wote hawa tumewafungia mashine, mitambo ya kisasa, wananunua mahindi, wanakausha, wanayahifadhi kwa njia za kisasa, na ndio maana leo mahindi ya Tanzania sasa yamepata taswira mpya kwenye soko la kimataifa, kwa sababu kila mnunuzi akija, mpaka wa ndani, kila mtu anakuambia anataka mahindi ya NFRA, anataka mahindi ya Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Kwa nini? Ni taasisi za serikali zinazonunua mahindi na kuyatunza kwa mujibu wa viwango vya ndani na vya kimataifa. Kwa hiyo elimu ile ile sasa tunaipeleka kwa wakulima, kwa sababu wanapoleta mahindi pale ndani kwenye maghala ya serikali wanaona nini kinafanyika. Lakini pia kule kule vijijini, kama unakumbuka kwamba tangu Mwalimu Nyerere tulikuwa na sera kila kijiji kuwa na ghala. Yapo na tunaendelea kuyaongeza. Tuna program nyingi, tuna iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya MIVAF ambayo inajenga miundombinu ya maghala. Sisi ndani ya Wizara ya Kilimo tunajenga maghala ya kimkakati, lakini sasa hivi tumezindua programu nyingine ya ile ya Sumkuvu. Moja ya product iliyokuwa mle ni kujenga maghala kwa ajili ya kuhifadhi mazao ya wakulima. Lakini katika jibu la msingi ambalo hilo ambalo la kuwapa wakulima tumewasaidia nini? Cha kwanza tumeendelea kuimarisha taasisi yetu ya mbolea kwa ajili, kwanza tumeimarisha, tumeboresha sheria yetu ya Bulk Procurement Act kwamba kwa ajili ya kuagiza mbolea kwa pamoja ili tupate unafuu wa bei, ili mbolea hizi sasa wakulima wengi zaidi waweze kutumia mbolea, kwa sababu changamoto kubwa tuliyokuwa nayo kwa kilimo cha Tanzania ni tija ndogo wanayoipata wakulima wetu. Yaani wakulima wanatumia gharama kubwa, lakini wanachokipata ni kidogo. Tunashukuru sana mikoa hii ya nyanda za juu kusini, hii Big Seven ambayo yenyewe zaidi ya asilimia 60 ya chakula chetu inazalishwa kwenye ukanda huo wa Sauzi ukijumlisha na pamoja na Morogoro. Kwa hiyo hao ni watumiaji wakubwa sana wa mbolea, kwa maana mkoa wa Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Songwe, Katavi na Rukwa, wao wanatumia mbolea, yani wameshaelimika zaidi. Sasa kama serikali sasa hivi tunakusaidia mkulima, elimu ile tunaipeleka na mikoa mingine, kwa sababu kwenda baadhi ya mikoa huko mingine matumizi ya mbolea yako chini sana. Wengine wanadhani kutumia mbolea ni kuharibu ardhi. Kwa hiyo sasa maafisa ugani wetu na maafisa kilimo wanaendelea kutoa elimu kwa wakulima mbalimbali na kufungua mashamba darasa katika maeneo ya vijijini huko ili kufanya yale mapinduzi na kuonyesha wakulima kwa vitendo. Unaona hapa natumia mbolea na wewe hutumia mbolea.
Leo na mimi nimepata kiasi gani? Jana nilikuwa Geita kwenye kwa mkulima kabisa, muda kama hii nilikuwa kwa mkulima shambani, ambao pale ambao tulipeleka elimu hiyo kama mwaka huu na maendeleo wakulima wenyewe wameyaona. Kabla hatujapeleka elimu ile ya kilimo hifadhi na kilimo mseto, mkulima yule Bwana Innocent alikuwa anapata gunia 4 kwenye eneo lake lile la ekari 1.25. Lakini baada ya kutumia kilimo mseto, kilimo hifadhi, ambao kilimo hifadhi kile kwanza analima mazao mawili kwa wakati mmoja, analima mahindi na maharage. Hivi tunavyokuambia ameshavuna gunia 4 za maharage, ambao gunia moja bei ya sasa ni shilingi 2000 maharage. Akiuza anapata 800,000. Kabla hapo ilikuwa ni hadithi hiyo, alikuwa anapata gunia 4 tu. Lakini shamba lake sasa hivi mwaka jana amevuna gunia 22. Mwaka huu kutoka gunia 4. Kwa hiyo zile gunia 22, achana hiyo bei ya 100,000. Sisi hatuhesabii kwenye tunapotaka kama mkulima. Pigia bei ya msimu 50,000 50,000. Anapata 1,100,000. Hebu jumlisha na 800,000 za maharage, auzie bei ya msimu 1,900,000. Haya ndio mapinduzi Dr. Magufuli alikuwa anasema anafanya mapinduzi ya kilimo. Haya si hadithi, si ndoto. Yanatokea Tanzania, yanatokea Geita, nimetoka jana pale na ushahidi upo. Kwa hiyo zamani huko kanda ya Ziwa watani wangu Wasukuma walikuwa hawatumii mbolea, lakini sasa hivi wanaona kumbe wenzetu utajiri walikuwa wanapata huko Ruvuma wapi, kwa sababu ya hii. Hayo ndio tunamsaidia mkulima. Tunafungua mashamba hayo darasa ili kuweza kupeleka elimu na teknolojia mpya na sayansi mpya kwa wakulima ili waweze kuboreka zaidi na kuongeza vipato vyao.
Junior.
Yes, kaka. Karibu.
Masoko yapo, nyie mnawasaidia nini sasa kuhakikisha kwamba tuna maintain wakulima wetu yale masoko ambayo yapo na waendelee kuuza na bei iwe ni nzuri zaidi?
Ndio.
Ili kupata manufaa kwa hawa wakulima.
Asante sana. Kwanza kipekee kabisa kaka Nurdin, labda tu nipate kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri kwa alilopata kulisema kwamba haya ndo mapinduzi ambayo tulikuwa tunasubiria muda wote. Mimi nilikuwa namwambia mtu juzi, nikamwambia mtu hata leo nikiacha kazi naacha kazi vizuri, kwamba tumewasaidia wakulima wametoka kwenye bei fulani wamefika hii, kwa sababu mwisho wa siku raha yake mkulima ndo hiyo. Na ndo motivation ya kilimo. Hata mtu kunapokuambia kwamba alikuwa amesema Mheshimiwa Waziri, kilimo sio chakula, kilimo ni biashara, kilimo ni ajira, kilimo ni viwanda. People can see that wanapoona kwamba kweli bei inahamasisha hivyo, kwa sababu atakwambia je, nikiwekeza shilingi 500,000 napata faida? Kwa hiyo ni kitu kizuri alichokiongelea. Lakini pia kingine ambacho Mheshimiwa Waziri ameongelea kuhusu swala zima la utumiaji wa mbolea. Sasa hivi takwimu zinavyoonyesha ni kwamba tunatumia mbolea kwa hekta moja, mbolea inayotumika ni takriban tani 18. 18, 17. Na wakati nchi ambazo zimeendelea kama Zambia, mbolea nyingi utashangaa Tanzania inakuja hapa, tunaingiza, tuna importation ya mbolea kubwa nyingi sana. Lakini ukija kufuatilia matumizi ya mbolea ni machache. Unajiuliza ni wapi? Kumbe tukao kugundua kwamba mbolea nyingi inapita hapa inaenda Zambia. Zambia wanatumia mbolea sasa hivi wanatumia takriban karibu tani karibu kilo zaidi ya 30 mpaka 40. Na ukiangalia Zambia kwenye swala zima la uzalishaji wametupita hata kwenye mahindi, wamekuwa wakizalisha kwa wingi sana mahindi kwa ajili ya kibiashara. Kwa hiyo alichokuwa anakisema Mheshimiwa Waziri kwamba ni kuhamasisha pia wakulima wakaamua kujikita kwenye swala zima, kwa sababu ukiangalia tija yetu leo, kaka Nurdin, ya mahindi, mahindi sasa hivi wastani tunazalisha kwa hekta ni tani 1. Ukienda Egypt, wenzetu wako hapa karibu hapa tu hapa Afrika, ni tani 7.7. Kwa hiyo wanazalisha katika lile lile eneo letu mara 7 ya sisi tunachozalisha. Unawezaje ukashindana nao kwenye swala zima la masoko ya nje? Lakini tukiweza kutumia mbolea bora tukafanya nini, tunaweza tukasogea tukafika hapo, kwa sababu naamini hata wao hawajawahi kufika. Wale ukuli ni Uarabu, ni kama jangwani, sehemu fulani tu ambayo iko jangwani, na sisi tuna rutuba zaidi hapo. Lakini kwenye swala la mchele tunazalisha tani 2 kwa hekta, na wakati hao Egypt wanazalisha tani 9, mara 4.5 ya eneo lile ambalo tunafanya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba tukitumia mbegu sahihi au mbegu bora, Lakini hata pia tukaweza kutumia mbolea bora, wakulima wetu wakaweza kuhamasika kama alivyokuwa amesema ndugu waziri kwamba Geita kule watu wameweza kutumia mbolea wa tofauti. Hii ikienda katika nchi tulikuwa tuna ile multiply effect, tutazalisha sana na tutakuwa itafika sehemu za East Africa, lakini hata pia SADC, hizi nchi za SADC ambapo sasa hivi tunajua Mheshimiwa Magufuli ndio kiongozi wetu, anaweza sasa tukafika sehemu wanakuja kututegemea sisi kwa ajili ya hicho chakula hicho. Lakini kwenye swala zima sasa nirejee kwenye swala la masoko, kipekee kabisa tumejiandaa kwa ukubwa kabisa. Kwanza kama nilivyopata kueleza, tulikuwa tuna mwaka jana tulikuwa tuna mkutano mkubwa ambao tuliufanya hapa Dar es Salaam pale White Sands Hotel, ambapo tuliwaita wafanyabiashara wakubwa kabisa kutoka katika zile nchi ambazo tunaamini zina uhaba, kwa sababu sasa hivi Tanzania ndo tunaongoza kwa uzalishaji wa mahindi na mchele kwa Afrika Mashariki na Kati. Sasa tulikuwa tunaangalia mahitaji ya wapi katika nafaka zetu, ni wapi ambapo wana mahitaji makubwa. Tukagundua kwamba Zambia wana mahitaji makubwa ya mchele, tukagundua kwamba Kenya wana mahitaji makubwa ya mahindi. Kwa hiyo tukaita nchi takriban karibu 10 na Ethiopia waje wakutane na wakulima, lakini hata pia na wafanyabiashara wa kwetu kuweza kuangalia jinsi gani ambazo kwa hiyo walisaini mikataba mingi sana ambayo ni ya kuweza kufanya trading ya kipindi hichi cha mwaka 2020. Kwa hiyo tunaamini soko litazidi kuwepo, lakini pia tumekuwa kupitia sisi tuko nchi, ofisi zetu ziko pia mbali tu ya Tanzania, tuko Uganda, tuko Rwanda, tuko Kenya, tuko Malawi, South Sudan, Ethiopia, DRC Congo. Tunachofanya ni kwamba tunafanya lobbying pia kule kwenye serikali za kule kuhakikisha kwamba hizi export ban zinakuwa ni, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta Zambia inazuia mahindi yasiende kule. Zambia ikizuia mahindi yasiende kule, sisi unakuta tuna mtu tumemtafutia soko Kongo la kufikisha mahindi na uwezo kwenda Kongo bila kupita Zambia. Zambia sema hapa mahindi hayapiti hapa, umeona, anakuzuia usipate soko kule. Kwa hiyo pia kuna ile role ya pia nchi na ningependa pia kuwa rai kwa Mheshimiwa Mgumba, kwa sababu sasa sisi kama Baraza la Nafaka ni taasisi binafsi, hatuna mandate. Wao kama Wizara ya Kilimo wana mandate kwamba ni vyema pia tukua tuna mahusiano mazuri na hizi nchi ambazo zinazunguka, ambazo tunajua kwanza actually kuna soko kubwa ambalo liko kule, kwa kumaanisha kwamba kuna ile mikutano inaita G2G, yani government to government, wanakaa pamoja, inasaidia sana kwa sababu sera zikigeuka upande wa pili, sisi tunaweza tukafanya uzalishaji mzuri, lakini Kenya wakasema tupokee mahindi leo, japokuwa ni kitu ambacho naamini hakiwezi katokea kwa upande huo, inaweza ikatuharibia pia sana. Kwa hiyo kubwa ambalo tumekuwa tukijitahidi sana kuhakikisha, lakini tumegundua mahitaji ni makubwa sana. Mfano tu nitakwambia kwa nini tuna uhakika kwamba mahindi au mchele au bidhaa yote ambayo inazalishwa itakuwa ina soko. Kenya uagizaji wake wa mahindi umeongezeka kutoka tani 500,000 mpaka tani 900,000 kwa mwaka. Na juzi nilikuwa nasoma takwimu za kwao zinaonyesha kwamba hali yao ya ile ardhi kuna kile kitu inaitwa acidity, ni kama hali fulani hivi ya kuwa na nani inazidi kuona kwamba hali ya uzalishaji wa nchi itazidi kuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo wameshaweka mikakati na budget kama wizara ya kununua, na kama alivyosema ndugu waziri, kutokana na yale mazuilio yetu yalituharibia mahusiano makubwa sana sisi na Kenya. Wakaamua sasa ngoja tuchukue mahindi kutoka Mexico ambao ni gharama kubwa sana, au wachukue mahindi kutoka Zambia. Sasa kwa taarifa za saizi walizokuwa nazo, na hata mwaka jana walikuja kwa wamekutana na Wizara ya Kilimo, wameshasikia kwamba Tanzania sasa hivi swala la mambo ya kuzuia mipaka halipo. Kwa hiyo wanapeana taarifa kwamba bwana, sasa hivi tuongelea soko twende hapa, kwa sababu sisi tuko karibu zaidi ya mwaka jana Uganda ime export, yani imepeleka mahindi, imesafirisha mahindi kwenda Kenya tani milioni 1. Sisi tangia siku zote tulikuwa tufanya biashara na Kenya kwa miaka mingi, hata tani 500,000 tuje kufika. Kwa sababu ya nini? Hawatuamini kama alivyokuwa amesema ndugu waziri kwamba kuna wakati wanajua hawa watu wanakuja hivi, kuna wakati wanakuja hivi. Lakini sasa kwa sasa hivi kutokana na sera zetu zimekaa vizuri na wanajua kabisa kwamba Tanzania sasa hivi inaruhusu kuweza kwenda kuuza. Tuna uhakika kwamba soko mwaka kesho watakuja kwa wingi zaidi. Mwaka huu tunashukuru, kulikuwa kuna mgogoro mkubwa kati ya Uganda na Rwanda. Walikuwa ni mambo kidogo ya wakubwa kwa juu, lakini tukaneemeka kupitia kile kitu. Wanyarwanda wakashindwa kununua mahindi kule, wakaja kununua huku, na ndio maana unaona mpaka bei sasa hivi zimepanda. Wanakuja juzi Wanyarwanda wanaulizia mahindi, wanafanya nini, wanakimbia kwa, tunawapeleka kwa wakulima Songea, watu wanafurahia, wanacheka kabisa. Kwa hiyo kubwa ambalo sisi tumefanya kama Baraza la Nafaka ni kueneza gospel nzuri kwamba nchi yetu sasa hivi swala la sera liko, kwa sababu wakishajua sera ipo vizuri, wafanyabiashara kuja wanakuja kwa wingi. Na tumekuwa pia kingine ambacho tutakifanya mwaka huu ni kwamba tunakuwaga tuna hii mikutano ya inaitwa B2B, mikutano ya kibiashara kwa biashara ambayo tumekuwa tukifanya, tutakuwa tunaifanya mikubwa kabisa. Moja, tutakuwa tunaenda nchi ya, tunafanya zile ziara za kwenda nje ya nchi Kwenda na wafanyabiashara wachache au wakulima wachache kuweza kwenda kuangalia opportunities ambazo ziko kule. Lakini mbali ya hilo pia tutakuwa tunawaleta wadau kutoka SADC nzima lakini na East Africa kuja huku. Kwa hiyo tutaifanya mwanzoni kabisa kabla ya msimu wa kuvuna ili iwe rahisi wakati wa kuvuna watu wachukue tu mazao na kuweza kwenda mbele.
Kwa hiyo 2020 ni mwaka wa neema.
Yani kwa kweli.
Mbaga, Mnavyosikia haya shambani mnafanya nini sasa kupambana?
Ya tuna kama alivyo kwanza nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kweli. Unajua unapoona serikali inazungumza vitu ambavyo sisi wakulima tunavihitaji unafarijika sana. Yeah, the way mheshimiwa alivyo address issue na kuelezea vizuri ni mshukuru sana, na inatupa faraja na inatupa na moyo wa kwenda kuongea na wakulima kwamba sasa mambo yamekwenda vizuri. Sasa tunachofanya ni kwamba kama nilivyosema awali, tunaendelea kuwahamasisha wakulima na hata juzi tulikuwa kwenye mkutano, waziri alikuwa ameitisha mkutano wa, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana kwamba hebu tutilie mkazo, tuhakikishe zile gharama za uzalishaji zinakwenda chini. Na moja ya vitu ambavyo vinaleta gharama kubwa ya uzalishaji ni swala la mbolea pamoja hizi pembejeo kwa ujumla, mbolea, mbegu na madawa. Na tunachoomba tu serikali kwamba iweke ile mikakati vizuri tuweze kupata hivi vitu kwa bei ambayo kidogo ni ahueni. Na ikiwezekana, unajua hii mbolea tunaagiza kutoka nje ni sawa, lakini kama tutakuwa na mkakati wa muda mrefu tukawa na sisi angalau na viwanda vyetu viwili vitatu, kama kwa mfano tulivyojikomboa kwenye swala la simenti. Tuna viwanda vingi. Simenti sasa hivi Tanzania ni miongoni mwa sehemu ambazo simenti ni bei ya chini sana ukilinganisha na wenzetu wa jirani. Sasa tukatilia mkazo tukaenda kwenye upande wa mbolea, tukawa na viwanda vyetu vya mbolea, viwanda vyetu vya madawa, basi ili kusudi wakulima waweze kupata na hata vikiwezekana viwe kwenye zile kanda. Najua kwa mfano kama alivyosema mheshimiwa kule Songea wanatumia sana mbolea kubwa. Hii nani mikoa saba aliyotaja ina consumption kubwa sana mbolea. Kuna viwanda viwili vitatu kule. Hayo ndio mambo ambayo tunajaribu tunaongea na serikali na wameliitikia. Hata mheshimiwa waziri juzi aliwaita wadau wa sekta hii ya hasa ya mbolea, tukafanya mkutano mkubwa sana pale kwa siku nzima, tulikuwa na mheshimiwa waziri tukaliongelea kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunajaribu kuyapigia kelele ili kusudi tuweze kufanya uzalishaji. Lakini niseme tu kwamba nichukue fursa hii kuwaomba wakulima waingie mashambani walime. Sasa hivi kuna green light kwa kila mahali, na bahati nzuri hata mheshimiwa amegusia hapa kwamba hata ile mikataba aliyokuwa anazungumzia Ndesanjo kwamba mwaka jana walikutana na sisi tulikuwa kwenye mkutano, wafanyabiashara wa hizi nchi zote wametiliana mikataba mingi sana na Watanzania kwamba mtatupatia, mtatupatia, mtatupatia. Na mheshimiwa ameshadhihirisha kwamba sasa hiyo mikataba itaheshimika, haita nani. Sasa hayo mambo yatatujengea confidence na wenzetu na tutafanya biashara kwa. Ila hili swala mheshimiwa pengine amelisema kwa juu juu, lakini ningelisema maana hata sisi tumeshaletewa mara nyingi. Unajua serikali kwa serikali, sisi tuna soko kubwa sana la mahindi Kongo, hasa unga. Lakini lazima tupitie, na soko liko Lubumbashi kwa sehemu kubwa, lazima tupitie kwanza Zambia pale ndio tupeleke kule. Sasa Zambia naye ni mzalishaji mzuri wa mahindi. Sasa na yeye pia anauza kule. Sasa naona hii ya Tanzania kwa hiyo wameweka kuna kitu wanaita export, kama export permit, on transit permit. Wameintroduce pale, ukiwa na mahindi yako Tanzania, unataka kuyapeleka Lubumbashi au unga, unataka upite Zambia, lile lori linazuiwa pale. Unaambiwa lazima ulipe. Na mbaya zaidi hulipi kama Mtanzania, lazima mtafute Mzambia uongee naye ndio abebe mzigo wake kama yeye, aulipie au uvushe mpaka mpakani kule ndio ukauchukulie kule. Sasa ile imeleta inconveniences fulani. Tulikuwa tunafikiri kama serikali ijaribu kuongea kule kusudi, kwa sababu wote tuko kwenye SADC, Zambia tuko pamoja kwenye SADC. Ni kama nchi moja unapozungumzia masuala ya biashara. Sasa vitu kama hivyo najua hata Zambia ikiwa na shaba yake wanapitisha bandari ya Dar es Salaam, hatuwezi kusema kwamba tunaweka kikwazo au nini na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pengine ili kusudi sasa huu uhuru wa kufanya biashara kwenye regions usiwe na vikwazo vyovyote. Kwa sababu kama alivyosema Ndesanjo, sisi kama Tanzania tunaweza tukaclear vizuri nyumba yetu, lakini kule kwa jirani pia ukawa hajakaa vizuri vizuri. Sasa hilo ni swala la serikali. Lakini kwa kweli nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa jinsi jitihada zinazofanyika sasa hivi za kuhakikisha kwamba wakulima wanapata masoko, na Na yatabalance tu yenyewe tukifanya uzalishaji mkubwa. Mara kesho tunaweza tukasimama hapa, Mheshimiwa Waziri, tukaanza kuzungumza kwamba bei sasa zimeshakuwa ya hii masuala kama alivyosema Mheshimiwa Rais yatabalansisha tu yenyewe tu haya, tusitumie tena nguvu nyingi sana katika kuingiza. Kwa hiyo mimi nafikiri tutaenda vizuri tu kwamba ni neema, na sio kwa mahindi, tuna mazao mengine mengine pia
waweze kupata ahueni. Kiuhakika wakati wangu umenikimbia mno. Tutamalizia Omari Mgumba. Mengi yanazungumzwa na wale ambao wanafanya hiyo kazi yenyewe ya kuhakikisha masoko yanakuwepo, wakulima na wenyewe wanaendelea kuchangamkia fursa. Sasa hivi ukipita maeneo mengi mvua na kwa kuwa inanyesha nyesha kule kusini, watu wapo mashambani wakipiga jembe. Hakikisho lako ni nini kwa Mtanzania wa kawaida ambaye anaona bei inaongezeka? Tunaweza kujimudu kichakula kwa wakati upi, kama kukiwa kuna mtetereko wa namna yoyote ile, ili tuweze kumaliza kipindi chetu?
Nashukuru sana. Kwanza niwahakikishie Watanzania tuna utoshelevu wa chakula nchini. Unajua kuna sisi tukiwa na uzalishaji 100% tunasema kwamba tuna upungufu wa chakula. Yaani tukifikia 100% tunasema tuna upungufu wa chakula. Tukizalisha chini ya 120% tunasema tuna utoshelezi wa chakula. Tukizalisha zaidi ya 120% tunasema ndio tuna ziada ya chakula. Kwa hiyo kwa sasa kama taifa tuna utoshelevu wa chakula, kwa sababu mwaka 2019 na 20 tulizalisha 119%. Tulizalisha mahindi nafaka tuseme zaidi ya tani milioni 16 na laki sita. Yaani yamepungua kidogo, kwamba mwaka uliopita 2018 tulizalisha zaidi ya 124%. Kwa hiyo tulikuwa na ziada zaidi ya chakula. Kwa hiyo sasa hivi tuna utoshelevu kwamba wasiwe na wasiwasi. Lakini pili niwahakikishie walaji hususan wenzangu tunakaa mjini na baadhi ya mikoa mingine ambao haikupata chakula kwamba hali hii ni ya muda mfupi sana. Nimetoka shambani jana huko, nimetembea zaidi ya mikoa 8, nimeenda kwenye wilaya mbalimbali mashambani. Hali ya chakula, uzalishaji wa chakula iko nzuri kwa sababu mbili. Moja, kutokana na bei ilivyoanza kupanda, yani kutoka 100, 200 kwenda mpaka 800, 900, hizi imevutia wakulima wengi sana na wawekezaji wale wasio rasmi kama sisi tunaishi mjini. Unajua hata sisi tunaishi mjini wengi ndio tunalima huko vijijini. Tunapeleka fedha kwa ndugu zetu wanatulimia mashamba. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa sana la wakulima. Kwa hiyo italeta, na mahindi yameshafikia hatua nzuri. Sasa tunachoma mengi, sehemu kubwa wanachoma. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja pili utaona hizi bei zenyewe zitaanza kustabilize, zitaanza kushuka kwa sababu mahindi ya vuli yataanza kuingia sokoni. Lakini kwa mikoa ile ya nyanda juu kusini, yani wenyewe wanaanza kama Morogoro tunaanza kama Kilosa kuanzia mwezi wa 4. Msimu mkubwa utaanza kuingia, lakini nyanda za juu kusini kuanzia mwezi wa 5, hata kule Katavi wa 4 kama kule Maji Moto na nini wataanza mapema wa 4 wa 5. Hali hii haiwezi kuchukua muda mrefu. Mara nyingi hii tukishafikaga wa kwanza ndio inakuwaga bei ziwe kubwa zaidi. Lakini hapa na matumaini kama niwahakikishie kwa hali niliona kule shambani mambo yatakuwa mazuri. Lakini la pili, hali ni nzuri kwa sababu ya neema mwaka huu kutokana na mvua nyingi, wakulima wametumia fursa, hasa mikoa ile ilikuwa inapata mvua chache kama Dodoma, Singida, kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wakulima wengi walikuwa wanalima mazao yale yanayohitaji mvua chache kama alizeti, pamba. Wengi wamekuja kulima mahindi na mpunga. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu tutakuwa na chakula kingi zaidi. Ombi langu kwa wakulima wenzangu, lazima tuzingatie ubora kwenye kuvuna, kukiandaa na kuhifadhi, kwa sababu huko masokoni nje au nchi za jirani ni masoko yapo, lakini sasa yana ushindani, hasa hili la Kenya. Baada tulivyoweka wakati ule zuio, Wakenya walienda kununua Zambia. Kwa hiyo Zambia ubora wa mahindi yao wenzetu wanazalisha kibiashara, yani kilimo kikubwa, kwamba wanazingatia sana ubora kimataifa. Kwa hiyo mahindi yao yakawa ni bora zaidi kama yanafanana na kwetu ya NFRA na bodi ya nafaka mzee. Lakini la mwisho niwahakikishie nchi jirani na niondoe shaka. Yani hiyo ishapata imani nchi zote. Na ndio maana hata mwaka huu pamoja mahindi yamepanda, lakini bado tuliweza kuwauzia Wa Zimbabwe zaidi ya tani 36,000 kutoka kwenye NFRA, kwa sababu kwanza wametaka ubora, lakini pili tutaka tuheshimu yale makubaliano. Kwa hiyo hata nchi zote hizi wanahitaji tutafanya. Kwa hiyo tuzingatie ubora, lakini pia kama alivyosema hapa, walikuwa wanasema kuhusu sera. Sera siku zote tunazo nzuri, kanuni nzuri, sheria nzuri, tatizo kuziheshimu. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tu sasa hivi serikali tutaendelea kuheshimu mikataba na kuheshimu sera zetu, hatutaweza kubadilika badilika.
Maneno ya kwake Omar Mgumba, naibu waziri wa kilimo, akiwa anatuhitimishia kipindi cha Mizani ya Wiki hii leo. Tumekuwa naye pia Timothy Mbaga, yeye ni mkurugenzi wa sera, mipango na utetezi kutoka Baraza la Kilimo Tanzania, lakini pia nimekuwa naye Junior Ndesanjo, yeye ni mkurugenzi wa sera na mipango pia, lakini anatoka lile Baraza la Nafaka la Afrika Mashariki. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo hapa. Kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kutoka hapa hapa UTV. Kwa heri kwa leo.